Yes, kocha wa Friends Ranger kutokea pale mkoani Morogoro amempa vyeo vyote Patrick Sibomana Papi Kiungo, mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga. Kitu gani ambacho kimemfanya ampe vyeo vyote, kwa maana ya kuweza kukubali uwezo ambao ameweza kuonyesha kwenye mchezo ambao ulikuwa ni wa kirafiki uliweza kuikutanisha Yanga dhidi ya Friends Ranger kutokea pale mkoani Morogoro? Karibu sana ujiunge na mimi ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Basi subscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uwe unafikiwa na taarifa hizi, kwa maana ya kwamba utapata notification popote pale ambapo utakuwepo. Kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu yako sio dhambi, ni ruksa kabisa, lakini pia inakusaidia wewe kuweza kutumia muda mchache sana kuweza kumsimulia mtu. Akishajiunga na yeye basi anakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanaweza kuzipata taarifa hizi. Unaweza kutangaza na sisi kukuza biashara yako kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tuandikie kupitia kwenye email yetu ya voicekitaatv@gmail.com. For business only, itakuwa ni vizuri zaidi. Wacha tuzifungue taarifa ama nikupe taarifa nyingine ambazo zinaendelea kutufikia kupitia hapo Voice Kitaa TV, na kazi yetu ni moja, kuhakikisha kwamba tunakuletea kama ambavyo tunavyozipata, basi tunahakikisha kwamba na sisi tunazileta. Yanga ilicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Friends Rangers ya pale mkoani Morogoro na ikaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 mpaka dakika 90 ambapo zilikuwa zimeweza kumalizika. Kwenye mchezo huo ambao wafungaji walikuwa ni Papi Kabamba Shishimbi pamoja na Sadney Urikhob ndio ambao walifunga kwenye mchezo dhidi ya Friends Rangers. Lakini kocha mkuu wa klabu hiyo amekubali mziki wa Patrick Sibomana, na mzungumzia Papi, na akampa saluti zote. Eli Mzozo, kocha mkuu wa kikosi cha Friends Rangers ya mkoani Morogoro, amesema kuwa wachezaji wa Yanga wana ukomavu mkubwa na msimu ujao wataleta ushindani kwenye michuano mbalimbali ambayo timu hiyo itakuwa ikishiriki. Friends Rangers ambayo iliweza kupoteza kwenye mchezo wa kirafiki mbele ya Yanga kwa kufungwa mabao 2-0, mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Highland Park pale mkoani Morogoro. Alizungumza Mzozo ambaye amesema kuwa kikosi cha Yanga kimeonyesha ushindani mkubwa na ukomavu wa kipekee. Wacha nimnukuu, wachezaji wameonyesha juhudi na wamejituma kiukweli, ndio maana wamepata matokeo. Nyota kama Sibomana ameonyesha uwezo na spidi, hivyo ni matumaini yangu kwamba ataleta ushindani akizoea mazingira. Anasema hivi, siri kubwa ya mchezaji inabebwa kwenye namna anavyocheza na mpira akiwa ndani ya uwanja, hivyo tutashuhudia mengi msimu ujao. Mwisho wa kumnukuu Eli Mzozo, kocha mkuu wa Friends Rangers ambayo ilikubali kichapo cha magoli 2-0, na kocha amekubali uwezo wa Patrick Sibomana Papi ambaye ni kiungo mshambuliaji kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo ameanza kuona matokeo ama ameanza kuona makali ya timu hii na kusema kwamba italeta ushindani kwenye michuano mbalimbali, lakini pia ikiwemo kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2019 2020. Hata lengo kubwa la Yanga kuweza kufanya usajili wa nguvu ni kuweza kuhakikisha kwamba timu yao inafanya mambo makubwa ama inapata matokeo mazuri kwenye michezo ambayo itakuwa ikicheza, na ukizingatia kwa misimu hii ya hivi karibuni kama miwili ama mmoja haikuweza kufanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu, lakini pia haikuweza kufanikiwa kwenda kucheza michezo ya kimataifa zaidi ya ile michezo ambayo ilikuwa ikichezwa ya hapa nyumbani, nazungumzia michezo ya ndani. Kwa hiyo msimu huu wameweza kupata nafasi hiyo, na usajili ambao umeweza kufanyika utakuwa ni msaada mkubwa kwa kikosi cha Yanga kuweza kupata matokeo ambayo yatawafanya wapenzi pamoja na mashabiki waendelee kuipenda klabu hiyo. Nafahamu utakuwa na maoni kwenye hili ambalo umeweza kulisikia, basi ni vyema yaandike, alafu mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Ili unaweza kupata taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati, jiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili wewe unapata notification kila ambapo tunakuwa tumeweka taarifa mpya kupitia hapa Voice Kitaa TV. Lakini pia fursa unaweza kutangaza na sisi biashara na kukuza bidhaa ambazo pengine zinahitaji promotion. Tuandikie tu kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com. Hii ni kwa biashara peke yake. Asante na heshima kwa wote ambao umeendelea kutufuatilia kupitia hapo Voice Kitaa TV na kutakia wakati mwema.